Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabiyika Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaizungumza eda. Tunaizungumza eda, na eda inapatikanwa kwa wanawake. Tunaambiwa walmu'taddatu ala dharbaini, wenye kukaa eda wamegawanyikia katika aina mbili. Wanaokaa eda wamegawanyikia katika aina mbili. Mutawafa anha, kuna ambaye anakaa eda kwa sababu ya kufiwa na mume. Wa ghairu mutawafa anha, na kuna ambaye anakaa eda la namna nyingine ambayo sio ya kufiwa na mume. Falmutawafa, mwenye kukaa eda la kufiwa na mume, in kanat hamila, akiwa hamilan ni mjamzito, faiddatuha, eda lake biwadhi lhamli, ni kwa kujifungua. Kwa hiyo mtu labda alikuwa kama na mimba hata kama ni ya mwezi mmoja, basi itabidi akae miezi 9 yote, itabidi akae miezi 9 yote ndipo eda limalizike. Na hata kama eda labda kama mume amekufa, mume amefishwa, mimba labda ilikuwa na miezi labda takribani 9 kasoro kidogo, basi hata kama zilibaki siku mbili, ni akishajifungua tu eda linakuwa limemalizika. Wa in kanat haila, na akiwa hana ujauzito lakini anakaa eda la kufiwa, kafiwa na mume, anakaa eda na hana mimba, basi faidatuha, eda la mwanamke huyo arbaatu ashhuri, ni miezi 4, wa ashrun, na siku 10. Wa ghairu lmutawaffa, na eda la mwanamke anayekaa ambaye hakufiwa na mume. Maana sasa tunazungumza hapo sasa ni eda la talaka sasa. Basi faidatuha, anasema wa ghairu lmutawaffa, na yule ambaye hakufiwa na mume, in kanat hamila, ikiwa ni mjamzito, basi faidatuha, eda lake biwadhi lhamli, ni kwa kujifungua. Mwanamke atakayepewa talaka na ana ujauzito, basi eda lake halimaliziki, ni mpaka ajifungue. Kishajifungua basi eda linakuwa limemalizika. Wa in kanat haila, akiwa hana ujauzito, waya, naye huyo mwanamke min dhawati lhaidhi, ni katika wanaotokwa na hedhi, faiddatuha, eda la mwanamke huyo thalathatu qurui, ni kurui 3. Kurui wenyewe wanasema wahiya al-atharu, ni tahara, maana yake atakaa tahara 3. Mwanamke aangalie kama hana ujauzito alafu akapewa talaka na mume wake, Basi namna ya kukaa eda lake, anatakiwa akae eda kwa kurui. Kama anatokwa ni hedhi, kama huwa anatokwa na hedhi, basi akae eda lake kwa kurui tatu, manake akae tohara tatu. Tohara manake aanze kuhesabu tohara leo, hata kama zilibaki siku moja, manake tunaambiwa hata kama ilibaki siku moja alafu ndo aingie kwenye hedhi, basi ile siku moja inahesabika ni tohara kamili, inahesabika manake tohara ya kwanza. Kwa sasa anaanza tohara, anaingia hedhini, manake sasa tohara ya kwanza anaingia hedhini. Au kama alikuwa kwenye hedhi, manake anamaliza ile hedhi, ikishakoma, akishaanza tohara pale, basi ile tohara sasa ndo tunaanza kuhesabu. Hapa kwenye hedhi hatuhesabu, tunaanza kuhesabia kwenye tohara. Tohara pale atakaa kama ni muda gani? Kwa sababu mwanamke akitokwa na hedhi siku 7 anatoharika siku 23. Akitokwa na hedhi siku 6 anatoharika siku 24. Akitokwa na hedhi siku moja ambayo ni yaumun wa laila ila aqalli alhaidh, basi anatoharika siku 29. Lakini akitokwa na hedhi ile akthari ambayo ni siku 15, halikadhalika anatoharika siku 15. Kwa sasa atakuwa anacheza. Kwa hivyo akiwa hedhini na akapewa talaka ndani ya hedhi, ile hedhi atasubiri imalizike, anaingia kwenye tohara. Akishaingia kwenye tohara basi anahesabu ile tohara, anakaa kwenye tohara, kisha akimaliza tohara akiingia ndani ya hedhi tena, hii tohara moja anahesabu. Kwa hiyo tena asubiri ile hedhi imalizike. Baada ya kumalizika ile hedhi, akishaingia kwenye tohara, ile tohara ataangalia itachukua muda gani, ikimalizika itakuwa tohara ya pili. Kwa hiyo anaingia tena hedhini. Akishaingia hedhini, ile siku za hedhi zimalizike, aingie kwenye tohara. Akishaingia kwenye tohara pale, ikishamalizika ile ndo na eda lake, yani ile siku inakoma tu, basi pale pale na tohara yake, manake sasa zitakuwa zimekamilika kurui tatu, manake tohara tatu ndo anatakiwa mwanamke akae hivyo, ndo eda lake litakuwa limemalizika kwa sura hiyo. Huyu tuliokuwa tunamzungumza ni yule ambaye anatokwa na hedhi, lakini ila isipokuwa idha kanat saghiratan, atakapokuwa ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri wa miaka 15 akapewa talaka. Mwingine anaanza kujiuliza tena, kwa hiyo hata mtoto mdogo ambaye anaruhusiwa kuolewa. Kwa sasa ndo akapewa talaka, akapewa talaka kabla hajakamilisha umri wa miaka 15, manake chini hapa au ile miaka 9 ya kuanza kuiona hedhi, manake tunaambiwa ukishakamilisha umri wa miaka 9 ndo muda wa kuanza kuiona hedhi. Labda kabla hajafikisha hapo akapewa talaka, basi eda lake huyu ndo tunalolizungumza hapa. Au aisatan, au huyu ambaye ni Aisa alokata tamaa kutokwa na hedhi. Ni nani huyo? Ni mwanamke alofikisha umri wa miaka 62. Mwanamke akifikisha umri wa miaka 62 anaitwa Aisa. Sasa huyu faidatua eda la huyu mtoto mdogo na huyu Aisa thalathatu ashhuri, ni miezi 3. Kwa hivyo wao watakaa tu kwa miezi 3, basi ikishamalizika basi eda lao litakuwa limemalizika. Lakini huyu Aisa anaweza akawa mwanamke ametokwa na hedhi, alafu ikafika mahala ikakoma, alafu akachukua muda mrefu hapa bila kutoka hedhi. Sasa huyu tunaambiwa yeye atasubiri ile sinni liasi, ile atasubiri ile miaka ya kukata tamaa ambayo wamekadiria wanazuoni kwamba ni umri wa miaka 62, alafu kisha baada ya hapo aje akae miezi 3. Yaani mwanamke sawa katika usichana wake, yani katika umri wake akawa alitokwa na hedhi hata kama ni kidogo, lakini baadaye kaja ikakatika, alafu ndo haikutoka tena. Sasa ndo akatwalikiwa mwanamke wa aina hii, Eda lake tunaambiwa namna ya kukaa ni atakaa, atasubiri ule muda. Kwa hiyo hapa katikati haruhusiwi cha kuolewa cha nini, anasubiria mpaka afikishe umri wa miaka 62. Ndo sasa ata nini, atakaa kwa muda wa miezi 3. Kwa sababu huyu kama tutasema taratibu zake akae hapa katikati, huyu anatokwa na hedhi, na anayetokwa na hedhi tumeshamzungumza huku mwanzoni kwamba yeye taratibu zake ni kukaa kurui tatu, yani kukaa tohara tatu. Lakini sasa kama ndio maana tukasema kama ametokwa na hedhi alafu ikaja ikakata, huyu na akatwalikiwa, anatakiwa sasa eda lake ili limazike, akae asubirie kwa muda ile mpaka ila sini liasia, mpaka ile miaka ya kukata tamaa ambayo ni umri wa miaka 62. Ikikamilika ile sasa pale ndo anakaa nini? Anakaa miezi 3. Lakini kama mwanamke kazaliwa yeye hajawahi kuona hata kama na umri wa miaka zaidi ya 15, lakini hajawahi kuiona na akatwalikiwa akapewa talaka, eda lake huyo anakaa kama la mtoto mdogo, maanake anakaa miezi 3, na pia eda lake linakuwa kama huyu ambaye alofikisha umri wa miaka 62, ambaye alokata tamaa kutokwa na hedhi, wanakaa miezi 3, basi eda lao litakuwa limemalizika. Lakini japo iko kauli fatwa alokuwa ameitoa nani, Sharif Muhammad Said al-Bidh, ambaye alinukuu kauli ya sahaba Umar ibn al-Khattab, alisema kwamba kama mwanamke alikuwa imetoka hedhi alafu ikaja ikakata, huyu sasa kusubiri mpaka umri wa miaka 10, mpaka ule umri wa miaka 62, tutampa muda mrefu sana hapa, atashindwa kufanya mambo mengi kama kuolewa na mambo mengine. Basi huyu sasa inatakiwa kwamba akae kwa muda wa miaka 4 tu, alafu ikishamalizika pale akae miezi 3, basi eda litakuwa limemalizika. Naam, kwa sababu ile ambaye umri wa miaka 4 ndio ile hata akthari alhamli, wingi wa mimba. Lakini tunaambiwa aktharul hamli ni miaka 4, wingi wa mimba ni miaka 4. Sawa, ikipita zaidi ya miaka 4 sasa ndo anza kwenda kama ni hospitalini wapi. Sasa hivi ikipita tu miezi 9 na siku kidogo tayari umeanza si nini. Aktharul hamli ni miaka 4. Ni miaka 4. Anasema wal mutallaqatu, na mwanamke alotwalikiwa alopewa talaka kabla dukhuli, kabla ya kuingiliwa, kabla dukhuli biha, kabla ya kuingiliwa mwanamke huyo, la iddata alaiha, hana eda mwanamke huyo. Umemuoa mke sasa, ulivyomuoa kabla hamjafanya naye tendo la ndoa, ukamtwaliki, ukampa talaka, basi hawezi kukaa eda. Wa iddatul amati, na eda la mwanamke mtumwa, yani la kijakazi, bilhamli, kwa ajili ya mimba, kaiddatil hurra, ni kama lilivyo eda la mwanamke huru. Mwanamke huru eda lake akiwa anakaa kwa ajili ya mimba huwa ni bilhamli, ni kwa kujifungua. Alafu bilakrai, na mwanamke mtumwa huyu eda lake kama ni kwa ajili ya kurui, basi ni antatada, ni kukaeda biqur'aini, kwa kurui mbili, maanake tohara tatu, yeye atahesabu tu tohara tatu basi. Wabishuhuri, na kama anakaa eda kwa ajili ya miezi, anil wafati, kama eda analolikana ni mtu ambaye anakaa kwa miezi, tumeozungumza kwamba ni huyu mtoto mdogo na huyu Aisha, wao wanakaa kwa miezi, ambao tumeona kama ni mtu huru kule anakaa miezi 3.
Lakini kama ni mtumwa, kama ni mwanamke mtumwa na yeye ni katika wale washuhuri wa miezi, kama ana kaeda la kwa ajili ya kufiwa, basi antatada atakaeda bishaharaini, kwa miezi miwili, wa khamsi layali, na siku 5. Wa ani talaki, kama ana kaeda kwa ajili ya talaka, basi antatada atakaeda bisharin, kwa mwezi mmoja, wa nisfi na nusu. Fa in tadati, akikaeda bisharaini, kwa miezi miwili, kana aula, itakuwa ndio bora, itakuwa ndio bora. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atupe pia na mahaba ya elimu. Fasuli nyingine tunaambiwa wayajibu, ni lazima lilmutaddati rajiia, kwa mwenye eda la rejeia, asukuna, makazi, lazima apatiwe makazi, mahala pa kuishi. Hata kama sio nyumba, basi utafute sehemu, sile kodi mume wewe unalipa kodi pale, yule mke akae pale. Yani kama mwenye eda la rejea, maana yake ni yule mwanamke aliopewa talaka moja au mbili, sio talaka tatu, talaka moja au mbili. Kwa hivyo wanafaka na chakula, na chakula pia nacho kinalazimu. Kwa hiyo akishe umempatia makazi, lakini pia na chakula ujue bado unalazimiwa. Sio unampa tu unamwambia nenda kwenu, si nenda wapi? Wajibu ni lazima lilbaini, kwa alopewa talaka baini, yani alopewa talaka tatu, asukuna ni lazima makazi, duna nafaka, kinyume na chakula. Chakula atajitegemea, lakini makazi ni lazima. Umemtwaliki mkewe talaka tatu, sio kufukuza tu, lazima umtafutie mahala akae, wewe unalipa wewe mwenyewe. Ila isipokuwa antakuna hamila, atakapokuwa ni mwenye mimba, ni mjamzito. Kama ni mjamzito, basi inatakiwa sasa apatiwe makazi, lakini pia apatiwe na chakula, ni lazima vyote hivyo. Wajibu na ni lazima ala almutawaffa, juu ya mwanamke alofiwa na mume, almutawaffa anha, alofiwa na mume, almutawaffa anha zawju, alofiwa na mume, alihdadu, ni lazima ihdadu. Ihdadu ni nini? Anasema wahuwa, nayo alimtinau, ni kujizuia minazina, kujizuia na mapambo. So tena mwanamke unajipamba tena kama watibi na kujitia manukato, haya ni lazima ujizuie. Wa ala almutawaffa anha, na ni lazima pia kwa mwanamke alofiwa na mume wake, walmabituta, na kwa ambaye amepewa talaka baini, alopewa talaka tatu zile, mulazimatul baiti, ni lazima kujilazimisha nyumbani tu, so kuzurura tena kwenda wapi? Kwenda kwenye sehemu ambazo huna ulazima, kaa nyumbani tu, jilazimishe nyumbani, ila lihaja, isipokuwa kwa haja. Kama kuna haja maalum ya kwenda, basi unaweza ukaenda, lakini kama hakuna haja yoyote, basi inshallah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie khairi, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya elimu, lakini pia Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao wale ambao ni sababu ya manake alhasuli waliotufundisha, Sheikh langu, ustadhi wangu Sheikh Ramadhani Musa Sungu ambaye sasa hivi yuko katika alamil barzakhi. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Mwenyezi Mungu kaburi lake liwe ni raudha min riyadhil janna. Lakini pia mzazi wangu alwalidi, mzee wangu Sheikh Ayubu Omari, Mwenyezi Mungu pia amsamehe makosa yake huko alipo. Mwenyezi Mungu kaburi lake pia liwe ni raudha min riyadhil janna, naye alitangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake inshallah. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.